Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa ajili ya kutupatia kuelewa ya kwamba katika kuomba tunapaswa kuombea watu wote. Tunakabidhi president mikononi mwako, hata wote walio katika mamlaka, katika kisiasa, ili tutawaliwe kwa amani. Tukabidhi wachungaji, watumishi mikononi mwako, waliosimama mbele yako Bwana, kuwapatia hekima, ufahamu na maarifa, na uwepo wako ukaambatane nao wanaponena neno lako, ishara na maajabu zikafuatane na neno watumishi wako watakaonena. Tukataa mafundisho wa uongo, tuomba Bwana miujiza ya kweli ikaweze kutendeka. Sante Bwana kwa ajili ya wale ambao ni familia zetu, tuwakabidhi mikononi mwako. Hata wale ambao Bwana ni maadui zetu tunawaombea, wale ambao hawakuja kujua wakaweze kukujua. Lakini Bwana, neno lako limetupatia nafasi kinyume na wale wanaokusanyana kinyume na sisi. Nataka useme haya maneno, sema: watu wowote wanaokusanyana kinyume na maisha yangu, kinyume na kufanikiwa kwangu, kinyume na ukoo wangu, kinyume na chochote kinachonihusu, natangaza wanatawanyika. Kila silaha ambayo imeundwa kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma yangu, kinyume na taaluma yangu, kinyume na kazi yangu, haitafanikiwa. Kila ulimi unaonihukumu kuwa mkosa na uhukumu sasa kuwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninafanikiwa katika biashara yangu, nafanikiwa katika huduma, nafanikiwa mashambani, ninabarikiwa mjini, ninabarikiwa kutoka kwangu, ninafanikiwa kurudi kwangu, ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Mtu pigia Bwana